Ukija kanisani, unajua kuna watu wengine mnatoka nyumbani unajipara, unakuja kanisani kama eneo la kutafuta mteja. Wewe utaondoka na kisirani cha vizazi kwenye maisha yako. Na kuna watu wengine mnakuja kanisani kuangalia watu, yule dada nitampatapataje? Yaani wakati wa kutoa sadaka ndio mwangalie sana laana hiyo. Lakini na ninyi mnaoshindaga kanisani, praise team, kwa ya vijana, kwa ya uamsho, kwa ya zote, na tarumbeta mkiwepo, na wazee wa kanisa, kaeni kanisani kwa adabu. Kanisani usije kwa mapozi, njoo kwa machozi. Hapa sio mahali pa mapozi, hapa ni mahali pa machozi ya watu. Sasa kuja kanisani na kuja kufanya zinaa kanisani, hakuna laana na hautasamehewa. Yaani sio kwamba hautasamehewa, labda unapotubu na ukimtafuta Mungu kwa moyo wako wote, Mungu atakurehemu, atakusamehe. Lakini ukienda katika kiburi na kufanya zinaa kanisani na kupafanya klabu ya ngono kanisani, hey. Kwanza nikuambie tu habari yako ya makampuni, biashara, ofisini, kazini na watoto wako watakauka ukiwa unawaona kwa macho yako hivi. Wewe utakufa, utashuhudia vyote vikikauka, vikiisha.